Naam, na Duniani Leo inaanzia huko DRC ambapo baada ya mivutano na kusuasua kwa takriban miaka 2 sasa, DRC wiki hii imezindua rasmi kampeni za uchaguzi utakaofanyika Desemba 23. DRC mara kadhaa iligubikwa na ghasia kutokana na uchaguzi, huku wananchi wakiandamana kudai uchaguzi mkuu ufanyike haraka na kumtaka kiongozi aliyoko madarakani kuondoka. Rais Joseph Kabila, ambaye hawezi tena kugombea kiti cha urais, alimtambulisha mgombea urais wa chama chake Emmanuel Ramadhani Shadary katika uzinduzi wa kampeni. Chama chake kina uhakika kujinyakulia ushindi katika uchaguzi huo. Kabila aliendelea kubaki madarakani wakati muhula wake ulipomalizika kwa mujibu wa katiba kwa takriban miaka 2, wakati nchi ikiweka mikakati ya kufanya uchaguzi mkuu wa kidemokrasia. Marekani imetoa wito kwa taifa hilo la Afrika kuachana na historia yake ya zamani na badala yake kufanya uchaguzi ulio sahihi ambao utarahisisha matatizo ya kibinadamu na kuinua uthabiti wa nchi. Na tukiwa bado tuko huko huko DRC, Tume Huru ya Uchaguzi nchini Kongo inaendelea kupokea kompyuta zitakazotumika katika uchaguzi mkuu Desemba 23 mwaka huu. Kompyuta hizo zinatarajiwa kupelekwa kwenye vijiji ili zitumike katika zoezi la kupigia kura. Mara baada ya tume hiyo ya uchaguzi kutangaza kuanza kampeni, imesema pia kuna vifaa vingine vilivyopitia maeneo ya Uvira, Kivu Kusini. Maafisa wa tume wamethibitisha kwamba kompyuta zaidi ya 7,000 zilizopokelewa jana Kivu Kaskazini zinatoka Korea. Kiongozi wa Tume Huru ya Uchaguzi Norbert Kasiwa ametoa wito kwa wagombea kuwa makini katika matamshi yao wakati huu wa kampeni ili kudumisha amani nchini. Anaeleza jinsi kompyuta hizo zitakavyosambazwa maeneo mbalimbali nchini.
Hizo kompyuta zitafika fasi yote, na hiyo tarehe 23 mwezi wa 12 kwa 6h du matin hizo kompyuta zitakuwa tayari kuimprimer hiyo mabulletin de vote na kila mtu anapiga kura yake ya uchaguzi.